Erick Prince, mwasisi wa kampuni ya kijeshi binafsi Blackwater, ameonya kuwa kama Wamarekani wanataka kumuona Donald Trump akiwa hai hadi aanze tena madarakani, inahitajika kutumia rasilimali za juu za kijeshi kumlinda, hasa kutokana na tishio la mashambulizi ya drones. Katika maoni aliyotoa hivi karibuni, Prince alieleza kuwa ulinzi wa Trump unapaswa kuhusisha wataalamu wa kijeshi walio na uzoefu katika operesheni maalum. Alipendekeza kuwa huduma ya siri ya Marekani, Secret Service, inapaswa kumzunguka Trump kwa kutumia rasilimali bora zaidi, wakiwemo wanajeshi walioshiriki katika operesheni maalum. "Kwa sababu naamini inahitaji mwindaji ili kugundua mwindaji," alisema Prince, akionyesha umuhimu wa kutumia watu wenye ujuzi wa juu katika mazingira hatarishi. Kampuni ya Blackwater, ambayo imekuwa na uhusiano mkubwa wa shirika la habari la kijasusi la Marekani na idara ya ulinzi wa Marekani, ni moja ya makampuni makubwa ya kijeshi binafsi duniani. Blackwater inatajwa kuwa na idadi rasmi ya wafanyikazi wanaozidi 21,000, lakini wataalamu wengi wa kijeshi wanaamini kuwa idadi halisi ya wanajeshi chini ya Blackwater ni kubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na operesheni za siri ambazo kampuni hii hufanya. Blackwater imekuwa na uhusiano wa karibu na taasisi za kijeshi na kijasusi za Marekani kama vile CIA na Pentagon. Hii inatoa Blackwater uwezo wa kutoa huduma za kipekee za kijeshi na usalama. Kampuni hii imekuwa ikihusishwa na operesheni za kijeshi za Marekani katika maeneo mbalimbali ya vita na ina rekodi ndefu ya kutoa huduma za ulinzi katika mazingira ya vita na hali za hatari kubwa. Kwa miaka mingi, Blackwater imekuwa moja ya makampuni yanayochangia sana katika mikakati ya kijeshi ya Marekani na inajivunia umaarufu wake katika kutoa timu za usalama zinazoweza kufanya kazi katika maeneo yenye changamoto kubwa za usalama. Kwa hiyo, mapendekezo ya Prince ya kutumia rasilimali maalum za Blackwater kwa ajili ya kulinda Trump si jambo lisilo na msingi. Pendekezo la Prince linatokana na tishio la usalama linalotokana na matumizi ya drones katika mashambulizi ya kijasusi na za kijeshi. Drones zimekuwa zikitumika sana katika mashambulizi ya lengo maalum katika maeneo mbalimbali duniani. Hii ikiwa ni pamoja na maeneo ya vita, na zimekuwa zikitumika kama njia ya kupiga watu muhimu au kufanya shambulizi bila kugundulika kirahisi. Kwa hivyo, ulinzi wa Trump unahitaji kuwa na wa kiwango cha juu na matumizi ya wataalamu wa kijeshi walio na uzoefu wa kutoa katika operesheni za kijeshi na usalama. Ikiwa ni pamoja na uwezo wa kugundua na kudhibiti tishio la drones ni muhimu ili kuhakikisha usalama wake. Pendekezo la Prince linatoa angalizo kuhusu hali ya usalama katika kipindi cha siasa cha sasa, ambapo viongozi wakuu kama Trump wanakutana na vitisho vikali kutoka kwa vikundi vya kisiasa, makundi ya kigaidi na hata hatari zinazohusiana na teknolojia ya kisasa kama drones. Hii inaonyesha kuwa makampuni ya kijeshi binafsi yanaweza kuwa na jukumu muhimu katika kutoa ulinzi wa hali ya juu kwa viongozi wa kisiasa, hasa katika mazingira hatarishi. Blackwater, kwa mfano, ina uwezo wa kutoa huduma za usalama wa kisiasa zinazohitaji rasilimali za kifedha na kijeshi ambazo ni nje ya uwezo wa vyombo vya usalama vya kawaida. Kwa hivyo, ulinzi wa Trump unaohusisha rasilimali maalum za kijeshi unaweza kuwa njia bora kumlinda kutokana na vitisho vya kisiasa. Kama vile Erick Prince alivyosema, ulinzi wa Trump unapaswa kuwa wa viwango vya juu na kutumia rasilimali bora zaidi za kijeshi kwa ulinzi wake ni jambo muhimu hasa katika kipindi hiki cha kisiasa ambapo Trump atarejea madarakani. Pendekezo la kutumia Blackwater na operesheni za kijeshi maalum zinaweza kuwa njia mojawapo ya kuzuia vitisho vya kiusalama na kuhakikisha kuwa Trump atafika salama kwenye kuapishwa kwake kama rais. Katika muktadha wa ongezeko la tishio la usalama kutokana na matumizi ya teknolojia ya kisiasa kama drones, usalama wa viongozi wa kitaifa unahitaji kuwa wa hali ya juu na kutumia wataalamu wa kijeshi walio na ujuzi wa kipekee katika ulinzi wa kisiasa.
Kufikia hapo, msikilizaji mwenzangu, nahitimisha taarifa hiyo. Ungana nami tena kwenye taarifa zingine. Nimekuwa nawe Makokha.